Ndugu waandishi habari, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kujalia tukawa katika hali ya uzima wa afya na muda huu kujumuika pamoja hapa. Ingawa tumewaita muda mfupi uliopita, lakini bado mmejali na kuitikia wito wetu huu na kuja hapa ili kusikiliza na kutupelekea taarifa zetu hizi kwa umma wa Zanzibari na wapenda demokrasia ulimwenguni. Asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua kwamba leo ndio siku ya mwisho uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kuomba kuteuliwa katika nafasi za urais wa Zanzibar, uwakilishi na udiwani kwenye Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Wagombea wetu wa nafasi hizo tayari wamesharudisha fomu zao. Kilichofanya tuwaite hapa ni kwamba tunazo taarifa za kuaminika za mipango na njama ovu zilizoandaliwa na kuratibiwa pamoja kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, na katika baadhi ya maeneo kuwahusisha maofisa waandamizi wa serikali katika taasisi mbalimbali. Njama hizo ni za kuwekea pingamizi wagombea wetu katika majimbo ambayo CCM wana uhakika hawawezi kushinda kabisa. Lengo lilikuwa ni kuwaondoa wagombea wetu katika uchaguzi kama ambavyo wamefanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Kama mnavyojua kwamba NEC wametumia goli la mkono kuwatoa wagombea wetu kabla ya kufika kwenye sanduku la kura. Ni dhahiri kwamba CCM wanaogopa uchaguzi kama ukoma. Kwa hivyo watafanya kila njia, wanafanya kila njia kuona kwamba wagombea hawafiki katika ballot box, wabaki peke yao au wabakie na wagombea dhaifu. Mapingamizi hayo ni katika majimbo yote 18 ya Pemba, lakini hasa mkakati wao na njama zao wakitilia sana mkazo kwa wagombea wafuatao. Kwanza, Abubakar Hamis Bakari wa jimbo la Pandani, Said Ali Mbaruk wa jimbo la Gando, Omar Ali Shehe wa jimbo la Chake Chake, Seif Hamisi Mohamed wa jimbo la Mkoani, Hija Hassan Hija jimbo la Kiwani, Subeti Hamisi Faki jimbo la Micheweni na Hamad Masudi Hamad wa jimbo la Ole. Kwa upande wa Unguja, mpango huo umepangwa kutekelezwa katika wilaya za Kaskazini A, wilaya ya Magharibi A na B na wilaya ya Mjini. Lakini hasa mkakati wao na njama zao wakitilia mkazo wa wagombea wafuatao: Nassor Rahim Mazrui jimbo la Mwera, Juma Duni Haji jimbo la Mtoni, Nasor Ali Amur jimbo la Chumbuni, Ismail Gisaladu jimbo la Malindi, Abdullahi Jihadi Hassan jimbo la Mwanakwerekwe, Hassan Jani Masud jimbo la Nungwi, Dr. Haji Ali Mbaruk jimbo la Tumbatu na Haji Mwadini Makame wa jimbo la Kijini. Ndugu waandishi wa habari, katika mpango huo tuna taarifa za kuaminika katika jimbo la Chumbuni za kutumia ndugu Hamisi Jabu Mohamed ambaye amefukuzwa katika chama chetu kwa kumkabidhi fomu ya uwakilishi wa jimbo la Chumbuni ili kumwondoa mgombea wetu halali ndugu Nassor Ali Amur. Ndugu waandishi wa habari, tunawataka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuacha mara moja kupanga mpango hii miovu ya kutaka kuingiza nchi katika machafuko yasiyokuwa ya lazima, kwani kuendelea kutumika na Chama cha Mapinduzi wakijua fika kwamba kwa wakati ulionao CCM haisaidiliki tena Zanzibar tena, wananchi wameshaikataa kata kata, na uthibitisho wa hilo ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambapo walishindwa kwa aibu kubwa, na mpaka leo aibu hiyo haijaondoka. Ndugu waandishi wa habari, tunatahadharisha Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kwa kutaka kuondoa wagombea wetu kwa mipango na makosa ya kutengenezwa. Tunataka Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC kwanza wajitathmini wao, ikiwa tume nzima ya uchaguzi iliongozwa na jaji mkuu mstaafu wa Zanzibar mzoefu na makamishna ambao wengine ni majaji wa mahakama kuu kufanya makosa kutokuwepo kwa sehemu nzima ya tamko la uthibitisho wa dhamini katika fomu ya uchaguzi wa wakilishi na kulazimika kutoa nakala za fotokopi leo baada ya chama chetu cha ACT Wazalendo Kutarabisha swala hilo kwa barua jana, ambayo ni hii hapa form B, haikuwemo katika nyaraka zetu, ambao katika kanuni ziko wazi kama fomu hii inahitajika. Baada ya kupeleka barua leo asubuhi ndio wameitwa wawakilishi wajaze fomu hii, wakati wengine ambao washajaza fomu kabla ya leo hawana fomu hii katika fomu zao. Sasa ikiwa wao ni jopo la ZEC lenye mwenyekiti mzoefu, jaji mzoefu na wakamishna wazoefu kabisa, lakini wameweza kufanya makosa kama haya katika fomu zote za uchaguzi tuliopata tangu majuzi. Kwa hiyo tunasema kwamba leo ndio zimetoka photocopy ndio tumejaza, ambao mpaka kabla hapo hawakupata nafasi hiyo. Kwa sababu ikiwa kweli wao ZEC wameweza kufanya makosa hayo ambayo ni makosa ya kisheria kabisa, kwa hivyo basi wanaweza kuja kuwaondosha wagombea wetu kwa hujuma au makosa ya kutengenezwa. Hili halikubaliki, na sisi hatukubali kuona kwamba pana njama za kutengeneza makosa mbalimbali ya kuwaengua wa candidates wetu. Tunataka Tume ya Uchaguzi Zanzibar ifanye kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria za uchaguzi bila ya kumbeba na kumpendelea yote yule, na kuheshimu maamuzi ya wananchi kwa kuwapa kile wanachokichagua au walichokichagua. Sisi chama cha ACT Wazalendo hatutaki upendeleo wa aina yoyote, tunataka haki itendeke. Hatukubali kuonewa, hatukubali kudhalilishwa, tunataka haki itendeke. Hatukubali wala kuvumilia njama zozote zile ovu zinazoratibiwa kuona zinaondosha wagombea wetu katika nafasi ambazo kwamba wameziomba. Hii ni haki yao kikatiba, ni haki yao kuomba nafasi hizi. Kwa hivyo zozote njama zitakazotumika, sisi hatukubaliani nazo, na kwa kweli zinaweza zikaamsha vurugu kubwa Zanzibar. Na waomba sana waandishi habari, habari hizi muzifikishe kwa wananchi ili waelewe njama hizi, na sisi tumekaa tayari kukabiliana na njama hizo ambazo zimetayarishwa. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, asanteni sana.
Naitwa Masato Masato, natoka Daily News.
Naam.
Mimi nitaka kujua hizi unazoongea ni hisia zenu au mnao uthibitisho wa hizo hujuma? Lakini hilo swali la kwanza.
Naam.
Swali la pili, umesema unataka tume ijiendeshe kwa mujibu wa sheria na taratibu, na swala la pingamizi ni swala la kisheria.
Naam. Sawa sawa.
Kama pingamizi limekuwepo, kwa nini nyie mnaita hujuma?
Sisi hatukatai pingamizi. Pingamizi ni jambo la kisheria, na sheria sisi hatuipingi, lakini kuna pingamizi hazifuati sheria, ni pingamizi zilizoandaliwa tume pamoja na CCM. Nitakupa mfano huko Pemba, NEC ikishirikiana na CCM imeengua wagombea wetu kwa sababu za uongo, si za kweli. Anaambiwa wewe bwana, hujaomba barua ya likizo, hujaomba barua, hujatoa taarifa katika taasisi yako, wakati barua wana mkononi, barua ipo na katibu mkuu kajibu kama wewe umeruhusiwa kushiriki katika mambo ya kisiasa na utakapoteuliwa utakubidi uandike barua ya likizo, na utakapokuwa mbunge unaweza ukaacha kazi. Barua iko wazi, kajibiwa, lakini still anaambiwa kwamba hana barua ya mwajiri, ambayo si kweli, barua ipo. Utakuta kwa hivyo hiyo ni dhulma ya wazi. Kwa hivyo kwa mpango huo huo unaengua watu bila kupata kanuni, bila kufuata sheria. Hilo hatulikubali, hilo tunaloongea sisi. Lakini ikiwa kuna mgombea wetu ambaye kaenguliwa, Kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria, sisi hatulalamika. Tunasema hatutaki favor, tunataka haki itendeke.
Na ionekane inatendeka. Naam, yuko mwingine ya mwisho?
Mie
Swali la kwanza hujamjibu.
Vipi?
Nauliza hizo hujuma ni hisia au
Tumekwambia kwamba tumepata taarifa za kuaminika. Mwanzo nimesema za kuaminika kabisa. Kwa mfano, ilikuwa wanachama sisi tumemfukuza wanachama, unampa fomu ya kugombania, maana yake ni nini? Hiyo ni hisia au ni fawahisha? Hiyo si hisia, hiyo ni fawahisha kwamba kumetayarishwa matatizo ambayo kwamba nchi ilipuke, basi hakuna jingine.
Salma.
Na
wawakilishi na wabunge wote moja. La pili,
sitafahamu
pingamizi ni za wabunge peke yake, wawakilishi bado.
wabunge peke yao, wawakilishi kuanzia saa 10 leo.
Hizo wawakilishi ni hisia, mnadhani kwamba na wao wataingia.
Si hisia, si hisia. Tunabidi tuseme kabla hajafika kwamba swala hili limepangwa na taarifa tunazo, kwa hivyo tunatoa indhari kwamba sisi bwana hatuko tayari kuona watu wetu wanaenguliwa bila ya kufata kanuni na sheria, just kwa kuwa wanataka kuondosha watu katika majimbo wa CCM.
Una preempt.
Ni matayarisho ya mara hii ya bao la mkono katika chaguzi zote Zanzibar, mambo haya ilikuwa hayapo. Mara hii ni uhamisho wa mabara kutetea visiwani Zanzibar. Hili litatukosti vibaya sana. Hapa si bara, hapa ni Zanzibar. Naam.
Tunakushukuruni.